Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Jumamosi Young Africans mlikuwa na mchezo dhidi ya CR Belouizdad kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na Jumamosi hiyo hiyo pia tulizungumza, ukatoa utabiri wako ukasema magoli hayapungui matatu lakini yalizidi manne. Kwanza mchezo ulikuwa na namna gani dhidi ya Waarabu CR Belouizdad?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama mpaka leo, na tunashukuru kwanza tumefuzu. Kwanza tumefuzu. Alafu pili, kuna ahadi siku zote nakwambia nikiziwekaga mimi ahadi zinatimia. Msiwasikilize watu wanaolopoka lopoka, sisi Yanga tulopoki. Siku zote Yanga mechi tunavyoanza kwenda kucheza, tunajua kabisa leo huyu anapigwa ngapi kutokana na timu yetu. Si ushaelewa?
Unajua vipi Nasoro mnaenda kupata magoli mangapi ikiwa bado mpira haujachezwa?
Ujue tunajua kwa sababu sisi tuna timu bora katika Afrika Mashariki na Kati. Hakuna timu yoyote unaweza kufananisha na Yanga katika Afrika Mashariki na Kati kwa sasa hivi. Si ushaelewa? Na kama siku zote tunavyoongea watu wanabisha, jana juzi watu wameona kitu gani Yanga anachoenda kukifanya. Kwa sababu kwanza sisi tunachofurahi, wachezaji wa Yanga wamekasirika, sisi tunafurahi.
Wamekasirika kwa nini?
Wewe umeona, wewe taifa ulikuwepo na wewe ulikuwepo. Wewe uliona wachezaji wa Yanga wanafurahia vyumbani?
Nyumbani mbona video zimepostiwa watu wanashangilia kabisa, wanacheza na mziki.
Video ilitangulia alikuwa anacheza Elsi Saidi na Mwana FA. Kwa sababu Mwana FA kashabadilika kwa Yanga.
Amembadilisha mheshimiwa waziri.
Watu wanafuata starehe, watu hawafuati maumivu.
Watu wanapata
Watu wanafuata starehe, hawafuati maumivu. Duniani hakuna mtu anayetaka maumivu.
wapi kuna maumivu?
Sasa unaona upande wa wenzetu huoni mpaka leo kama wamefiwa.
Bwana. Nafasi bado ipo lakini bado ipo kwao.
Nafasi unaombea mtu mpaka afungwe. Kuna siku nilizungumza bwana, unakumbuka? Sisi tunataka tucheze mechi zetu. Hatumuombei mtu afungwe, sisi tupite. Sisi tunacheza nini? Mechi zetu. Wachezaji wa Yanga walikasirika kwa sababu ukivaa jezi nyekundu sisi tushazoea goli 5. Yaani ukivaa nyekundu sisi tushazoea goli 5. Sasa juzi wamefunga goli 4. Kwa hiyo wanajua sisi hatujafanyaje? Hatujafurahi. Kwa sababu kanuni ya Yanga ukivaa jezi nyekundu tu, wewe lazima uchukue mkono.
Kwa hiyo hawajafurahisha matokeo.
Wao wanajua sisi hawajatufurahisha. Ila sisi tumefurahi kuingia robo finali. Tunataka kwenda kuonesha mashindano haya ukifika robo finali yanachezwaje?
Wanasema sasa kama kigezo ni jezi nyekundu, mbona Ahli aliwatoa jasho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ahali soka hatutuliwa jasho. Haya tumekutana wote timu kubwa. Sisi hapa na National sawa.
Ila nyie na Belouizdad.
Tofauti.
Yanga mnajisikiaje kupita hatua ya robo fainali aliyakuwa mmesalia na mchezo mmoja mkononi?
Sisi tunafurahi kwa sababu tunafurahi mara mbili. Tunafurahi kuingia robo finali na tunafurahi ndani ya nchi hii tokea izaliwe. Nchi hii tokea izaliwe hakuna timu yoyote iliyomfunga Mwarabu goli 4 dhidi ya Yanga.
Hicho ndicho nacho cha kujivunia.
Tunajivunia ile rekodi kubwa. Inaweza mpaka mimi nikafa ile rekodi haijavunjwa. Kumpiga Mwarabu goli 4 inawezekana mpaka mimi nitakufa. Ile rekodi itakuwa.
Malengo yalikuwa ni kuvuka hatua ya makundi ambayo takriban miaka 25 mlikuwa hamjavuka malengo hayo. Sasa hivi mmevuka mipaka ya yale ambayo wanayanga hawakuyatarajia, hatua ya robo fainali. Unadhani ni kipi ambacho Yanga inanufaika nacho na imefaidika nacho kupitia malengo ambayo walikuwa wameweka?
Sisi kwanza tunafurahi ndani ya malengo yetu, miaka yote tunavunja malengo. Mwaka jana tulikuwa tunasema group stage, kombe la shirikisho. Sawa, tukavunja tukaenda kufika finali.
Kwa rais kijana, rais mtu wa mpira ambaye huwezi kumfananisha na kiongozi wote wa mpira nchi. Na mwaka huu alikwambia tunakwenda group stage, tushavuka, angalia hata tunaenda kucheza tena finali. Hii kanayo na ahadi yangu mimi hazivunjikaji. Hii
Maneno ya Arafat Haji, makamu wa rais, kwenye kile alichokizungumza kwamba Ahly na Young Africans ndio watacheza fainali ya CAF Champions League.
Mimi nipo tofauti na wewe. Mimi naona inaenda kucheza Yanga na Mamelodi.
Njia ni rahisi kiasi hicho mpaka mjione tayari mmeshafika fainali.
Kama unaangalia mpira sawa, mpira una matokeo ya kikatili, lakini kama unaangalia mpira timu zilizobaki kuisumbua Yanga labda Mamelodi. Kama uliangalia kweli mpira vizuri, hakuna timu kwenda kuisumbua Yanga. Tena nilikuambia tena kwa jinsi inavyoonyesha tunaenda kucheza na Aseki. Kwa jinsi inavyoonyesha. Sasa kama na Aseki ndio ataenda vile vile bila kubadilisha mwelekeo, wale nyumbani na ugenini.
Jicho la wananzengo linasema Pacome akiwa na siku nzuri kazini basi Young Africans itafanya vizuri, ila akiwa na siku mbaya kazini basi papatu papatu zinawezekana pia zikawa nyingi. Wewe lako linaona vipi?
Kwanza unamvunjia heshima ukisema siku akiwa vizuri kazini. Zouzoua hajawahi kuwa siku mbaya kazini kwake. Kama kuna siku Zouzoua imekuwa mbaya kazini kwake nitajie lini tokeaje nchi hii? Sisi tunamuomba Hersi Said atuwekee sanamu ya Zouzoua. Kwa sababu Zouzoua, kuna siku niliwahi kuzungumza hapa, mkaona maneno yangu hamjayatia maanani, hamjaweka vizuri. Leo mnaanza kukubali. Alicheza mechi ya kwanza tu, nikawaambiaje mchezaji kama huyu kuja kwenye ligi yetu tumepata heshima kubwa sawa sawa na Uarabuni kule kwa Cristiano Ronaldo. Shirikisho la Uarabuni wanamlipa Cristiano Ronaldo. Na shangaa shirikisho la hapa kwa nini hawamlipi Zouzoua?
Umefikia hatua hiyo?
Kwa hiyo kama kuna kitu kimoja wenzetu wanachokifanya. Kama kuna mchezaji amekuja ligi yenu ndogo, mchezaji mkubwa, inabidi mumlipe mpate changamoto ya wachezaji wengine. Zouzoua akaja kwenye ligi yetu, Zouzoua mkubwa, ligi yetu ndogo.
Wenyewe mnataka TFF wasaidie kulipa mshahara au?
Sio tulipe, sio alipe mshahara. Yanga hajashindwa kulipa mshahara shehe wangu. Yanga ndio timu tajiri nchi. Sawa. Kuna percent ya kupata mchezaji kwenye shirikisho, mchezaji mzuri. Kama uongo nakwambia, fuatilia Cristiano Ronaldo, kuna percent anapata kule kutoka kwenye shirikisho, acha mshahara anaolipwa. Kwa sababu kaenda kuinyanyua, kuiboost ile ligi. Zouzoua leo kaja kuiboost ligi yetu. Hebu nitajie kuna mchezaji gani kama Zouzoua juu ya jamani?
Yaani mchezaji gani kiaje?
Anaofanana na Zouzoua?
Kila mchezaji ana utofauti wake lakini.
Hakuna tofauti, wachezaji kuna namba zinafanana.
Wanafanana kwa sura au kwa bleach?
Kwa namba, bleach, ukisema bleach rafiki yangu, huwezi kupaka bleach hujui mpira.
Kwa wote wapaka bleach wanajua mpira.
Yes. Uone Yanga pale?
Wanajua kwa mdomo au wanajua kucheza?
Kucheza. Nitajie nani kapaka bleach hajui. Jana juzi Aziz Ki umemuona. Protector umemuona Digidia. Zouzoua umemuona Kalamba chenga golikipa hapa kamrudia tena. Sawa, yao yao umemuona. Zouzoua usimfananishe na wachezaji wanaenda kuomba samani.
Nani huyo? Unamzungumzia hapo.
Nimekuambiaje, Zouzoua usimfananishe na wachezaji kwenda kuomba samani. Kwanza Zouzoua ana sifa tatu.
Ya kwanza.
Kwanza hana maringo.
Ya pili.
Ya pili hajisikii.
Ya tatu.
Ya tatu anafanya kazi yake. Maana acha mashabiki wafanye shughuli nyingine. Tofauti wanaenda kuombwa leo mara kasusa wameenda kumuomba, mara leo sijui kawatoka na viongozi. Zouzoua hiyo hamna. Na Yanga ukifikia hatua kama ile umemwagwa, haukai Yanga.
Ile kauli ya rais wa klabu aliyoizungumza akiwa Rwanda mechi dhidi ya Al Merrikh ambayo ilichezewa pale ni kwamba inatembea au ina rotate kwa wachezaji, yule ambaye hata hudumu kwa kiwango ambacho klabu inahitaji basi dirisha linapokuwa wazi ni ruksa yeye kuondoka.
Ile kauli hata rais wa Yanga akaikuta. Yanga falsafa yao sawa, ukizingua umo na kukumbusha Yanga waliwahi kumfukuza mfungaji bora wao babake Haji Manara, kipindi hicho anaitwa kompyuta nchi, kompyuta ijaja, lakini naye alifukuzwa. Kwa hiyo Yanga sisi hapa kwanza, watu wa Yanga hapa nikwambie, sisi tunapenda timu, hatupendi mchezaji. Ndio tuna tofauti kati yetu sisi na wao. Wao wanapenda wachezaji, sisi tunapenda timu yetu.
Lakini nimeona namna ambavyo 4G mloipata ni kama vile mmemwelekezea mtu fulani hivi ambaye juzi kati hapa mlikuwa mnazungumza habari za majini.
Ujue zile 4G tumezipata sisi, wale Waarabu walichokosea kuvaa jezi nyekundu. Wewe ukivaa jezi nyekundu sisi tunakujua mnyama tu. Na mnyama kanuni yake lazima achukue goli 5. Ndio kitu alichokosea Mwarabu kuvaa jezi nyekundu. Ukivaa jezi nyekundu sisi hatuna msalio na wewe.
Kumbe imeshakuwa kanuni.
Hiyo kanuni, ukivaa jezi nyekundu sisi hatukuachi.
Kwa hata pengine tutegemee mechi na Ahli inaweza kuwa na goli 4 tena zingine au 5.
Kwanza mechi na National tunachokitaka sisi, kuna historia tumeiweka wenyewe na inabidi tuvunje wenyewe.
Historia gani?
Ewa. Hakuna timu ya Tanzania ilienda kupata matokeo na Mwarabu ugenini. Kwa Mwarabu zidi ya Yanga. Na kama yupo mwanaume huyo hapa yupo, kama kuna timu nyingine zidi ya Yanga imepata pointi 3 kwa Mwarabu atokeze. Kwa hiyo Yanga anaenda kuvunja tena rekodi yake kwa National.
Haya unazungumzia yale ya Club Africain kwenye shirikisho barani Afrika au kuna mengine ya ziada ya miaka ya nyuma unataka kutukumbusha?
Ndio ile ile ndio historia kaweka Yanga. Nani mwingine kaweka kwa Mwarabu? Kushinda ugenini nani? Kwenda kumfunga Mwarabu nyumbani kwake nani zidi ya Yanga? Na tunaenda kufunga tena, ndio maana kama tunaenda kuvunja rekodi yetu tena, tunaenda kumpiga National nyumbani kwake. Sina
Hii inadhihirisha namna gani timu zetu ni bora hususan zinapokuwa katika uwanja wa nyumbani hivi sasa. Zimedhihirika hivyo kwa namna ambavyo zinajitahidi kupata matokeo chanya, vile ambavyo tulikuwa tukiwaona kwamba Waarabu wakikufuata, ukiwafuata wewe utakachoambulia ni kipigo tu.
Sisi sio timu zetu, sema timu yako. Kwanza rudia hapo. Ukisema timu zetu maana
Namaanisha ligi kwa timu ambazo zina uwakilishi kutoka ligi yetu soka Tanzania bara kwenye michuano ya kimataifa.
kwanza sema timu yako, sio timu zetu. Mimi nina timu moja tu.
Nimeuliza swali kwa ujumla kwa wale wanaoshiriki, kwa sababu wingi unaanzia timu mbili.
Sema timu yako, sema timu yako. Mimi nashangilia timu moja, usiniambie timu zetu. Ukiniambia timu zetu, sio timu yako.
Sports amemfunga Wydad katika uwanja wa Benjamin Mkapa, vivyo hivyo Young Africans pia amemfunga CR Belouizdad katika dimba hilo hilo la Benjamin Mkapa. Ndio maana nimetoa taswira ya wingi.
Simba kamfunga nani?
Wydad. Wewe hujui Wydad?
Wydad. Wydad. Sasa lazima kaenda kufunga maiti.
Bwana.
So Wydad sikaisha.
Last season amecheza finali lakini Wydad yeye.
Nani Wydad? Sasa kwani kucheza finali ushuki? Wydad kamfunga nani zidi ya Simba na yule mwingine mzembe?
Na Solo, mbona unalikopa swali langu?
Sasa nakuuliza, Wydad usinitajie bwana. Yanga kamfunga bingwa Algeria. Wydad bingwa.
Hatuzungumzii ubingwa, tunazungumzia Waarabu.
Simba kamfunga mtu luza. Kundi lazima linauza bingwa Aseki peke yake na hamna mtu alomfunga Aseki. Nitajie nani?
Ametoa naye sare.
Sasa kamfunga. Nimekwambiaje? Kundi la Simba bingwa Aseki peke yake. Wengine wote wameingia besi loser. Na kama mtu anabisha, kuna bingwa mwingine zidi Aseki apite mbele aseme.
Tunatamani kuona ligi yetu ikizidi kupanda kirenki. Tupo namba 6. Unadhani nini ambacho kinaweza kikatupandisha kuwashusha wale ambao wapo juu yetu?
Ligi itapanda kutokana na ubora wa ligi. Ligi yetu kidogo sasa ipo kwenye ubora baada ya GSM kuingia. Ndio kaileta ligi ubora. Kuja kuna wachezaji wanakuja ambao kipindi hicho tulikuwa hatuna uwezo wa kuwaleta. Si ushaelewa? Na ligi yetu kupanda, kwanza tumpongeze sana Hersi Said kutoa mpira kwenye uongo kuweka kwenye ukweli. Kama asingekuwepo kutoa mpira kwenye uongo kuweka kwenye ukweli, bado tungekuwa bado tupo vile vile. Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna baadhi za timu zinaona haya inabidi ifanye kama inavyofanya Hersi Said, lakini bado wanachakachua, wanawadanganya watu. Si ushaelewa? Na wakitaka wabadilike waje kama Yanga, kwanza mashabiki wasikubali kudanganywa.
Waje kama Yanga wajifunze kutoka kwa Yanga.
Ni kuja kama Yanga, kwa sababu kujifunza watajifunza, lakini hawataweza, hawatampata mtu kama Hersi Said. Upande wao kuna magumashi mengi. Kwa hiyo kumpata mtu kama Hersi Said ni kazi ngumu sana.
Na Solo, Yanga imeshinda, na hapa tunaweza tukazungumza paka jua likachwea, kwa sababu najua namna ambavyo timu yako ikipata matokeo unakuwa una furaha. Lipi unalo la kuambia sasa wananchi kwenye mchezo ambao mtaifuata Al Ahly nyumbani kwake? Tayari mshafuzu, nini ambacho mnakihitaji kutoka kwao?
Sisi kwanza, sisi wananchi wote wanaopenda Yanga wote wanajua kabisa Yanga ikifika robo finali inaenda kuonesha maajabu. Yanga haijawahi kwenda finali, ikaenda robo finali ikatoka robo finali.
Haipo hivyo. Na sisi tunataka kwenda kuwaonesha watu ukishafika robo mpira unachezwaje?
Kwa mnaenda kutoa shule.
Tunaenda kutoa shule na hii shule, na nadhani ikianza robo finali, zikishamalizika mechi za robo finali zote mbili, nitafute utakuja kunielewa kwa nini nimeongea hivi. Yanga inataka kwenda kuonesha mfano, ukifika robo finali mpira unachezwaje kusudi uvuke robo finali.
Leo naona unayazungumza yale aliyokuwa akiyazungumza Antonio Nugaz, unamkumbuka?
Anthony Lugaz aliona mbali. Anthony Lugaz kuna maneno aliyozungumza leo anakuja kujirudia.
Wape salamu.
Wape salamu hapo, alizungumza kwenda nusu finali au kuchukua kombe, timu ya kwanza itakuwa Yanga. Sawa?
Na kudhihirika.
Na anaenda kueleza, nakwambia tena, weka hii clip vizuri. Iweke vizuri hii clip. Kwa sababu sijawahi kuweka ahadi haijatimia. Uongo kweli?
Umekuwa mtabiri wewe.
Nimekwambia tena, sijawahi kuweka ahadi haijatimia.
Yale akatimia na akashindikana vile vile.
Sisi hakuna kushindikana. Mechi ya kwanza tulipigwa mechi, sawa, tukatoa sare
Medeama.
na Medeama na National. Mkaniambiaje? Kama mnakumbuka tuliojiana. Sawa, tupo Jangwani hapa. Mkaniambia muioni Yanga kucheza robo finali.
Sisi tena.
Wapo. Wengine si wataji wapo baba. Nikawaambia Yanga inaenda kucheza robo finali. Na watu wengi wakasemaje Yanga waioni, wanaiona National na Belouizdad. Leo hii Yanga wanafanyaje? Wameiona. Si ndio? Na watu wengi sana walibeza Belouizdad hawezi kumpisha Yanga kuingia. Leo hii imefanyaje? Imewezekana. Sasa sisi tunaenda kukuambia, sisi tunaenda kucheza finali tena.
Agiza supu ya tumbo na chapati utalipa mwenyewe.
Leo sisi hatutaki kula chochote.
Umeshiba magoli.
Sisi tushashiba.
Kutoka Jumamosi ya mjala.
Sisi hatuli, tushashiba sisi. Ila kawape salamu unakwenda. Sasa hivi unakwenda. Mpira uzungumzi mdomoni. Mpira unachezwa uwanjani. Watoe propaganda za maneno ya mpira, wanatumwa kuja kuwadanganya watu ukweli kuwa uongo.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.